Kwa nafasi yangu mimi nimepata nafasi ya kuweza kufika.
Ebana, star wa muziki kutoka katika lebo ya Kings Music, huyo anatambulika kwa jina la ALIKIBA. ALIKIBA basi ameweza kufanikiwa kufika katika eneo la Kariakoo na kuweza basi kujumuika na waokoaji. Kitu ambacho nimekigundua kwa ALIKIBA ni kwamba ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye nidhamu, lakini pia penye ukweli huwa anasema ukweli. ALIKIBA pia ametoa pongezi kubwa sana kwa wataalamu wanaohusika basi na swala hili zima la uokoaji. Pia ameongelea swala zima basi kwamba endapo kwamba wangekuwa wanatumia nguvu basi watu wengi wangeweza kupata madhara, lakini wamebidi watumie akili kwenye swala hili kwa sababu swala la uokoaji linahitaji wataalamu watumie akili kubwa sana. Nini ambacho kinafanyika basi katika eneo lile? ALIKIBA pia amegusia wanajaribu kufanya namna yoyote angalau wawapate watu walioko katika upande ambao basi wameambiwa kwamba wapo. Pia mambo mema yanafanyika ndani ya hili jambo. Pia ALIKIBA ameliongelea hilo. Tuwape pongezi waokoaji wote, kwani kazi wanaofanya ni kazi kubwa sana. Lakini pia ameongelea swala zima kwamba kuipongeza serikali kwa juhudi ambazo wanazifanya katika kipindi hichi. Ni kipindi ambacho ni kigumu kwa nchi, ni kipindi ambacho ni kigumu kwa taifa zima. Ametoa pia pole kwa wale wote ambao wamepata msiba katika familia zao. Akasema kabisa kwamba huu ni msiba wa taifa zima, sio msiba wa mtu mmoja mmoja, kwani ndugu zetu wengi sana wamepotea na wengine wengi ambao hatujui mahali walipo. Mpaka sasa anasema kwamba kuna baadhi ya watu wamefanikiwa kuokolewa, lakini bado wengine hawajafanikiwa kuokolewa kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu kuenda kwa spidi ambayo watu wanadhania, na ni vyema zaidi wakawa calm down kwa sababu inahitaji ufundi wa hali ya juu na hekima wakati wa kufanya maamuzi hayo, kwa sababu wengi wetu tulikuwa tunadhania kwamba tungeweza kufanya kwa nguvu za kawaida, yani haraka haraka mambo yaishi, lakini la hasha, sivyo. Wataalamu wanatumia akili nyingi sana kwenye kufanya jambo hili. Basi bwana, mimi niseme tu kwamba sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.